Mahakama Kuu ya Tanzania imewahukumu kunyongwa hadi kufa maafisa watatu wa uhamiaji Fredrick Kiomo, Joachim Trazias na Mabruk Hatibu kwa kosa la kumuua Enos Elias, mkazi wa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, ambaye ulidhania kuwa si raia wa Tanzania. Hukumu hiyo imetolewa Disemba 15 mwaka huu 2025 na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Augustine Rwezile, ambapo amesema kuwa ushahidi uliowasilishwa mahakamani umeonyesha bila shaka yoyote kuwa hakuna mtu mwingine au kundi lolote lililohusika katika mauaji hayo isipokuwa maafisa hao watatu. Nikimnukuu akisema, kwa kuzingatia ushahidi unaoonyesha namna walivyomkamata, kumshambulia na baadaye kumpeleka mahali pasipojulikana ambako walikutwa amefariki, vitendo hivyo vinatosha kuthibitisha kuwa washtakiwa walitenda kosa hilo kwa nia ovu. Enos Elias alikamatwa na maafisa hao katika kituo cha ukaguzi cha Kihomoka wilaya ya Kakonko Oktoba 27 mwaka 2023 na kupelekwa katika ofisi za uhamiaji kwa ajili ya mahojiano. Akiwa chini ya ulinzi, aliwasiliana na ndugu zake na kuwaomba walete kadi yake ya mamlaka ya vitambulisho vya NIDA. Hata hivyo, ndugu hao walipofuatilia suala hilo katika ofisi husika, waliambiwa kuwa Enos Elias aliachiliwa huru Oktoba 28 mwaka 2023. Baada ya hapo hakupatikana tena na simu yake haikupatikana mpaka pale mwili wake ulipogunduliwa Oktoba 29 mwaka 2023 na kuzikwa bila uwepo wa wanafamilia wake. Hii ni GA Lens.